السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Kabla ya yote, turegesheni tena shukrani kwa Allahu subhanahu wa ta'ala aliyetujalia leo tumeweza tena kukutana katika kikao chetu hichi, kikao cha pili katika kusoma kitabu cha Intabih Dinuka fi Khatar. Na katika darsa iliyopita tulikoma fa aqulu musta'inan billahi wa taliban ridah. Leo tuanza katika alfaslu alawwalu, as'ilatun fi tauhidi, maswali katika tauhid. Na kabla tuanze kusoma, niliwaeleza nikawaambia ya kwamba mlango wa tauhid umetangulizwa kwamba ndio mlango wa kwanza kwa sababu ya umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu, au kwa lugha nyingine kwa sababu ya umuhimu wake katika maisha ya Muislamu. Yaani mtu anapotaka kuingia katika Uislamu, barabara ya kwanza atakayoanza kuifuata ni at-tauhid. Na Muislamu wakati akiikosa tauhid hatobakia tena kwamba yeye ni nani? Ni Muislamu. Uislamu wake unakuwa umemalizika pale pale kwa ile tu yeye kuikosa tauhid. Kwa hiyo tumeanza na masala haya kwa sababu ndiyo msingi wa mimi na wewe leo ni Waislamu, na ndiyo msingi wa kukubaliwa amali zetu, na ndiyo msingi wa kila kitu. Sasa mwenye kitabu aanza atuambia, bismillahir rahmanir rahim, alfaslu alawwalu, fasli ya kwanza ama kigawanyo cha kwanza, asilatun fi tauhidi, maswali katika tauhid. Suali la kwanza, ma huwa ilmu tauhidi, ni ipi elimu ya tauhid, ama ni nini elimu ya tauhid? Hilo ndio swali la kwanza, na tulisema kitabu chetu hichi chaenda ala tariqati suali wal jawab, ni swali na jibu lake. Ma huwa ilmu tauhidi? Ilmu tauhidi, elimu ya tauhidi, huwa ilmun, nayo ni elimu yuthbatu bihi alaqaidu diniyatu, huthubutishwa kwa ilmu hiyo vifungu vya kidini. Ilmu ya tauhidi ndiyo ilmu peke yake ambayo kwa sababu ya ilmu hiyo vifungu vyote vya kidini vitathubutishwa. Bimaana yoyote ambaye kwamba hana tauhidi, hakuna jambo lolote la kidini lake yeye ambalo litathubutishwa, hakuna lolote. Yani hata akafanya nini, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, kila utakachokifanya maadam tauhidi huna, hakiwezi kuthubutu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ilmu tauhidi huwa ilmun yuthbatu bihi Al-aqaidu diniya, ni elimu ambayo kwamba huthubutishwa kwa elimu hiyo vifungu vya kidini. Bil adillati alyaqiniyati, kwa dalili za yaqini, alqat'iyati, za kukata. Wakati twathubutisha hii tauhid, ni lazima dalili tunazozitumia za kuthibitishia kitu katika tauhidi iwe ni dalili ambayo ni yaqiniya qat'iyya, ni dalili ya yaqini na ni ya kukata, sio dalili ambayo kwamba ina nau ya shaka ndani yake. La, twataka al-adilla al-yaqiniya al-qat'iyya. Dalili zenye sifa hizi tutazitoa wapi? Dalili ambazo kwanza ni yaqiniya, alafu pili ni qat'iyya. Tutazitoa wapi? Tutazitoa hapa min alkitabi, kutokamana na Qur'ani, wa sunnati almutawatirati, na sunna ambazo ni mutawatira, wal ijma'i, na tutatoa katika ijma'ul ulamai, wal aqli, na tutatoa katika nini pia? Akili. Tunapokuja katika masala ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna baadhi ya vitu twavithubutisha kwa hoja na dalili, na kuna baadhi ya vitu kabla ya kuona hoja na dalili tayari twavithibitisha kwa akili. Kabla ya kuona hoja na dalili tayari twavithibitisha kwa kutumia nini? Bimaana akili ina nafasi kubwa sana katika kuthibitisha baadhi ya mambo hata kabla hujaona dalili ya jambo lile. Akili yako ni lazima ilithibitishe hilo jambo. Kama mtu kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maujud, Mwenyezi Mungu yupo, si lazima mpaka uone aya katika Qur'an, uone hadithi katika hadithi za Mtume, ndiyo baadaye useme Mungu yuko. Lau kama haujaona aya, haujaona hadithi, wewe utasema mimi siwezi thibitisha Mungu yuko kwa sababu sijaona dalili. Hapana, ufai kusema hivyo. Eti sijaona aya na hadithi, kwa hiyo ukiulizwa Mungu yuko wasema mpaka nione aya hapo, mpaka nione hadithi ndio nitaweza kujibu. Kwa sasa jibu sina kwa sababu sijui yuko ama hayuko. Wajua mpaka sisi tuone aya. Aql iko katika masala haya. Kwa hiyo hizi dalili za yaqini za qat'iyya za kukata, kwanza tutaka dalili kutoka katika nini? Quran, kisha tutoe katika as-sunnatil mutawatira, kwa sharti hiyo sunna ambazo ni mutawatira, kwa sababu sunna kuna hizo mutawatira na kuna ghairul mutawatira ambazo ndio zile sahihi, sahihun lidhatihi wa lighairihi, hasanun lidhatihi wa lighairihi. Hizi ni sunna za Mtume, lakini zimeingia katika daraja ambayo ni daraja za ahad, imeingia katika daraja ambazo kwamba si za mutawatir, na sote tunajua nini maana ya mutawatir na nini maana ya ahad. Mutawatir ni chochote ambacho kimepokewa na idadi kubwa ambayo haiwezekani katika ada waafikiani kuzungumza urongo, na ikapatikaniwa jambo hilo katika kila tabaka min tabakati sanad, ikapatikaniwa jambo hilo. Chini ya hapo ndio tuingia katika vigawanyo vya ahad ambazo ni mashhur, aziz, gharib, kisha ndio twazipa zile daraja tano ambazo kwamba masala hayo ni maarufu mwasoma madrasa katika mustalahul hadithi. Kwa hiyo tutaka as-sunnati al-mutawatira wal ijma'i wal aql. Mwenye kitabu asema wal aqlu, na akili, laisa muhkaman ala naqli, siyo yenye kuhikimishwa juu ya maandiko. An-naql maksudio yake ni maandiko, yani nukuu hizi. Siku zote pakiwa na andiko, akili yako weka kando, shika nini hilo andiko, ndivyo inavyotakikana. Tulipokuwa tufundishwa masala ya almashu ala alkhuffain, tukaambiwa kwamba hofu zapanguswa wapi? Juu. Hazipanguswi wapi? Chini. Wakati kuna kugusa uchafu ni wapi?
Chini, lakini ukuambia upanguse chini, ukaambia upanguse juu. Mpaka Alimamu Ali akasema yale maneno yake maarufu, lau kana dinu birra'yi, ingelikuwa hii dini yenda kimaoni, yani hapa kiakili yangu mimi naona twende hivi. Ingekuwa dini ni hivyo, basi ingelikuwa kupukusa hofu chini ni bora zaidi kuliko kupukusa wapi? Juu. Lakini sasa dini haiendi na maoni ya mtu, yaenda na vile Mwenyezi Mungu alivyotufundisha na kutuamrisha. Kwa hiyo hata kama waona kupukusa chini ndio bora, lakini maadam sheria imekwambia ni juu, basi takubidi upukuse wapi? Juu. Utaiweka akili kando, utashika an-naql, utashika maandiko yanavyosema. Wal aqlu laisa muhkaman ala an-naql, akili siyo yenye kuhikimishwa juu ya an-naql, maandiko. Illa anna al-haqqa tabaraka wa taala, isipokuwa kwamba al-haqq, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, khataba al-uqula, alizizungumzia akili fi kathirin min alhayati alayati alqur'aniyya, alizihutubia akili katika aya za Qur'ani nyingi sana. Tumetanguliza kusema penye akili na maandiko, nini cha tangulizwa mbele? Maandiko. Isipokuwa katika Qur'ani ziko aya kadha wa kadha Mwenyezi Mungu amezizungumzisha akili moja kwa moja, bimaana watakaniwa pia ufanye nini wewe? Uitumie akili yako, na zimejaa tele hizo aya za namna hiyo katika Qur'ani. Wanahtaju ila al-aqli, na twahitajia akili, duna naqli, pasi na maandiko, fi ithbati wujudi llahi, katika kuthibitisha kupatikaniwa kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, lighairi almu'minina billahi azza wa jalla, kwa wasiomwamini Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka. Twahitajia akili, hatuhitaji maandiko. Hauwezi wewe wataka kwenda kuzungumza na mtu si Muislamu umthibitishie kwamba Allahu maujud, kisha uenda kumthibitishia kwa Qur'an, wakati mtu mwenyewe si Muislamu, alafu wewe enda kumthibitishia kwa kitu gani hicho? Qur'an. Mutaelewana vipi? Wewe watakaomwambie qul huwallahu ahad, yeye hiyo qul huwallahu ahad tangu mwanzo haijui kamwe, wala haitambui wala haikubali. Ni lazima utafute namna ya kutumia akili yako kuweza kumthibitishia yule kwa Muislamu kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Kwa hiyo katika mtu ambaye si Muislamu, wakati wataka kumthibitishia Allah, wahitajia akili kuliko kuhitajia nini hayo maandiko. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wakikufuata huwa yakubidi utumie akili zaidi katika kuwajibu kuliko kutumia nini hayo maandiko. Lazima utumie ile akili yako kwamba hapa huyu bwana nikimpeleka hivi, nikamleta hapa, alafu nikammalizia hapa, tutaelewana, kuliko nianze kumwambia qul huwallahu ahad, nimwambie lam yalid wala yulad, nimwambie Allahu nuru samawati, hatonielewa chochote. Lakini nikimchukua na akili tutaelewana. Nasemekana kwa bwana mmoja alimfuata mmoja katika viongozi, mmoja katika maimamu wakubwa waliopita, akataka kuthibitishiwa kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Itakuwaje iwe yuko wakati hatufanyi nini sisi? Hatumuoni. Yule alioulizwa akamwambia yani akamchukua akaenda naye mahali kuna alama za kupita ngamia, kisha akamwambia hizi ni alama za nini? Ule akamwambia hizi ni alama za ngamia. Akamuuliza, umuona huyo ngamia? Ah, si lazima muone, hizi kwato tu zajulisha kwamba hapa kumepita nini. Si masala ya lazima umuone. Wewe hauwezi kukubali kitu kwamba kipo mpaka ufanye nini? Kione. Niambie, hizi hapa ndio umemwona huyo ngamia? Ah, sijamuona, lakini hii lazima yamepita.
Ikawa tayari kiakili tayari huyo mtu wewe ushafanya nini? Ushamshinda na ushammalizia kwamba ukikubali hizi nyayo kuna ngamia, basi na ukiangalia dunia utakubali kwamba kuna nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yale maneno maarufu akamwambia, al-atharatu tadullu ala al-masiri wal-ba'ratu tadullu ala al-ba'iri fakaifa bisamain dhati abraj wa ardhin dhati fijaj alla yadulla dhalika ala as-sami'i al-basiri. Ikiwa ukiona alama hizi wajua kuna kitu kimepita. Ukiona choo cha mnyama wajua kuna mnyama fulani na hujamuona. Ikiwa hivi vitu vya kujulisha yupo mnyama, kwa nini ukiangalia mbingu yenye buruji, ukiziangalia mbingu, kwa nini hukubali pia kwamba hata kama hujamuona Mungu, lakini kwa kuziona mbingu kuna nini? Kuna Mungu. Ukiangalia ardhi na tofauti zake, hapa ardhi nyekundu, pale mpasuka pasuka, pale ni ardhi ya mchanga mchanga tifutifu, huku kuko hivi. Kwa nini ukiangalia na ardhi nayo hauwezi ukasema kwa hii ardhi pia athibitisha kwamba yuko Mwenyezi Mungu? Wewe ni mpaka umuone. Kwa hiyo lazima katika kumthibitishia asokuwa Muislamu uwepo wa Mwenyezi Mungu twahitajia nini hiyo? Akili kuliko maandiko. Kwa ajili hiyo kifungu cha kwanza hichi cha suali la kwanza twafundishwa ya kwamba tauhid ndiyo kitu pekee ambacho kwamba kitafanya mambo yako ya kidini yakubaliwe. Lakini pia ni lazima uthibitishe jambo lolote kwa kutumia Al-Qur'anul Karim, As-Sunnatul Mutawatira, kutumia al-ijma'u na mwisho nini hiyo? Al-aql. Hakukuwekwa al-qiyas kwa sababu hakuna kukisia katika masala haya. Twende suali la pili. Hilo suali la kwanza limefahamika? Tayeb. Kaifa yaqwa al-imanu? Vipi yapata nguvu imani? Kaifa yaqwa al-imanu? Vipi yapata nguvu imani? Yani wewe Muislamu ukishakuwa na tauhid, imani yako itapata nguvu vipi? Anatuambia mwenye kitabu, idha aradta an yaqwa imanuk, pindi ukitaka iwe na nguvu imani yako, fa alaika bitaallumi ilmi tauhidi, jilazimishe kusoma elimu ya tauhid. Ikiwa wataka imani yako iwe na nguvu, soma tauhid, umtambue Allah, utambue sifa za Allah, utambue majina ya Allah. Soma tauhidi kisawasawa, imani yako itapata nini? Nguvu. Kuisoma huku si popote. Kuna baadhi ya sehemu ukienda ukisoma utapotea. Kuna vitabu vya tauhidi ukisoma utapotea, sijui kina Alqawaidul Muthla cha Uthaymeen, sijui gani, utapotea. Si kila kitabu cha tauhidi utakisoma. Soma katika vitabu hivi, min kutubi ahli sunnati wal jamaa. Soma katika vitabu gani hivyo? Ahli sunnati wal jamaa. Chukua vitabu vya ahli sunna wal jamaa usome tauhid. Usisome vitabu vya tauhid ambavyo kwamba viko katika nahji ya alwahabia au tunaoita minalladhina, vitabu vya tauhid ambavyo viko katika nahji mfumo wa Ibn Taymiyyah. Badala ya kumjua Mwenyezi Mungu kisawasawa, utapotea katika barabara, kisha utakuwa wadhania ulichokijua ni Mwenyezi Mungu, kumbe ulichokijua si nani? Si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni makosa kwa Muislamu kusoma ilmu tauhid kwa hivi alkutubu almuhdatha, hivi vitabu ambavyo vimezuka jana na juzi, ambavyo vyalingania katika mfumo wa tauhidi tatu: aluluhiyya, arububiyya na alasma wa sifat. Ni makosa Muislamu kusoma tauhidi ambayo yalingania katika mfumo wa hizo tatu. Na labda mtu atasema, ustadhi, hao yote watuambia Je, kuna maelezo tatupa? Maelezo yako mengi sana, hayana kazi, yamejaa humu tele. Kwa hiyo tutayapata tu polepole. Kwa ajili hiyo tunaposema kwamba tusome ilmu tauhid ili imani zetu zipate nguvu, si kitabu chochote wewe utakwenda kuchukua usome nini tauhid. Kuna mahali fulani nilisomesha wakati fulani kule mjini, ikawa kitabu cha tauhid kinachosomeshwa madrasa ni kile kimeandikwa khudh aqidatak, na ukiangalia kile kitabu chenyewe tu hapo juu ile jina tayari wajua humo ndani mbalaa, kimeandikwa khudh aqidatuk, kintio na dhumma hasa khudh aqidatuk. Sijui huyu aqida ndio yachukua ama chukua ndio yamchukua huyo aqida, sielewi, sijui fa'ili nani. Kimeandikwa khudh aqidatuk na intio dhumma kabisa ile tena. Kiwaambia wenye madrasa hivi vitabu sivyo, hivi vitabu havifai, sio wasomeshe watoto. Watoto hawamjui Allah kwa vitabu hivi, bali wanajua kiumbe fulani. Vitabu hivi vamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe. Unapoeleza hayo sasa ndio watu wanashtuka, ni kweli ustadhi? Basi sasa tuangalie kitabu ambacho kwamba ndio waletee vitabu hivi vyetu sasa vya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo imani yako ili ipate nguvu, soma nini hiyo? Ilmu tauhid. Utaisoma katika vitabu gani? Soma katika kutubu Ahli Sunnati wal Jamaa. Mfano wa vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa ni kama mfano gani? Kama mfano upi wa vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa? Utaona hapo umewekewa namba 2. Ukifuata namba 2 pale chini umeandikiwa min ashhari kutubi ahli sunnati fil aqida. Tunaona maneno katika vitabu vilivyotangaa vya ahli sunna katika aqida ni hivi viwili umeandikiwa hapo, matnul aqidati tahawiyya na al-aqidatu sanusiyya. Hiyo ni mifano ya vitabu vya aqida. Matnul aqidati tahawiyya isome na usome al-aqidatu as-sanusiyya ili upate kuyajua mengi, ambapo hivi ni moja wa vitabu vinavyofundisha tauhidi ya kisawasawa. Sasa mwenye kitabu atuambia liqauli llahi azza wa jalla, lengo la kusema ukisoma ilmu tauhid imani yako itapata nguvu. Lengo la kusema usome tauhidi, liqauli llahi azza wa jalla, kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka alipotuambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, jua, hiyo ni fi'lul amri min alima ya'lamu i'lam, na hauwezi kujua kama hujafanya nini kwanza, hujasoma. Ili uambiwe wajua, maana yake ulifanya nini wewe? Ulisoma. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu atuambia fa'lam, jua, bimaana jifundishe, halafu ndiyo ujue annahu, kwamba amri na shani la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kila Muislamu atakikaniwa asome ilmu gani hiyo? Ilmu tauhid, ni lazima, si khiyari. Anatuambia fa fi dirasati ilmi tauhidi, kwani katika kusoma ilmu ya tauhidi hasanatun lilmuslimi, kuna kumhifadhi Muislamu. Unaposoma tauhid, hasana lilmuslim, wewe mwenyewe Muislamu wajihifadhi na wajikinga, lidaf'i shubahi ahli alkufri, kwa kuondosha shubha za makafiri, zile shubha zao wanazozileta ndogo ndogo. Ukisoma tauhid utajua namna ya kuondosha zile shubha zao. Nakumbuka wakati fulani katika ule msikiti wa zamani huu wetu wa hapa Masjidu Salihina, huu ule wa zamani ambapo ndo sasa umejengwa huu, katika lile kuba la mnara kule juu kulikuwa kuna kama mwezi hivi uko pale katika, na nafikiri baadhi ya misikiti huwa mwaona kwa nini pale kama ishara ya mwezi. Siku hiyo tumemaliza kuswali swalatul maghrib, tuko hapo nje, kuna bwana mmoja si Muislamu yuko hapo amekusanya watu, awaambia watu, kwa nini nyinyi Waislamu masjidi ya mwezi?
Nyinyi msujudia mwezi, hamumsujudii Allah. Kivipi? Asema hamuoni kule juu, hiyo ishara ile kule juu, maanake kwamba nyinyi mwasujudia nini? Mwasujudia mwezi. Na Mungu amesema katika Qur'an, asoma na aya kabisa, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, musisujudie jua wala mwezi. Nyinyi mbona mwasujudia ule? Hapa nje amekusanya watu. Na ukipita katika mitandao leo utaona wako baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu wametolewa wakapelekwa kwenda kufundishwa Kiarabu na kufundishwa baadhi ya aya za Qur'ani kuzisoma mpaka Kiarabu, ili kusudi akija akiketi na wewe aweze kukuviringa hivi namna hii, alafu urudi ujiambie, yaonekana mimi siko katika haki. Huyu amekuja kabisa mpaka yuanisomea. Na wangapi ambao watekwa namna hiyo? Wengi sana. Pita katika mitandao utaonaona clip kama hizo. Sitakuwataja majina wale watu, nawajua mimi kwa sababu wanawasikiza sikiza. Lakini ili ujichunge, ujihifadhi, usiweze kutekwa na shubha za wasiokuwa Waislamu, lazima usome nini hiyo? Ilmu tauhidi, hasanatun lilmuslimi lidaf'i shubahi ahli lkufri, kwa kuondosha shubha za makafiri wal ilhadi, na wenye kupinga. Utaondosha shubha zao kwa kusoma nini hiyo? Ilmu tauhid. Mbali na kwamba utaondosha shubha zao hawa watu, lakini pia kuna faida nyingine, wa maarifati rududi, na utajua kuraddi, utajua kujibu ala alfiraqi dhallati, juu ya vipote vilivyopotea. Ukisoma tauhid, vipote vyote vilivyopotea utajua namna ya kuvijibu. Vipote gani vilivyopotea? Kalmujassimati, kama kipote kiitwacho nini hicho? Almujassima. Walmushabbiha, na kipote kinachoitwa nini? Almushabbiha. Almujassima ni kipote ambacho champatia Mwenyezi Mungu viungo. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ana uso, Mwenyezi Mungu ana mikono ya hakika, ana macho, Mwenyezi Mungu ana nyayo, Mwenyezi Mungu ana muundi, Mwenyezi Mungu ana mguu na namna kama hiyo. Hawa ndio huitwa kina nani hawa? Mujassima. Yani wamemchukua Mwenyezi Mungu kisha wakampatia umbile. Yani manake jassama yujassimu tajsiman, manake hawa watu wamempa Mwenyezi Mungu mwili kama vile ambavyo mimi na wewe tuna miili, na wao wamempatia Mwenyezi Mungu nini? Mwili. Na kilichopelekea hivyo ni baadhi ya nusus ambazo wao wamezitumia wanavyotaka wao. Kwa mujassima ni watu wanaompa Mwenyezi Mungu umbile, na hakuna wahabi hata mmoja ambaye si mujassim, wa ila hajaikubali tauhidi yao, tauhid tatu zao hajakubaliana nazo. Ili awe wahabi fresh ni lazima awe ni mujassim. Hakuna wala hatokuweko wahabi hata mmoja ambaye huyo sio nani, si mujassim. Hajampa Mwenyezi Mungu nini? Viungo, hajampa Mwenyezi Mungu mwili, hajampa Mwenyezi Mungu umbile. Hayupo katika hii dunia wahabi huyo. Maadamu umemwona mtu wewe ni katika wafuasi wa Almadrasa Alwahabia, ni katika wafuasi wa Al-Allama Ibn Taymiyyah, basi tayari jua hadha minal mujassima, huyu ni katika kina nani hao? Mujassima, wenye kumpatia Mwenyezi Mungu umbile na viungo. Hiyo ni ya kwanza, utajua namna ya kuwajibu mujassima. Pili, wal mushabbiha, na utajua namna ya kuwajibu kina nani hao? Mushabbiha. Mushabbiha ni kundi ambalo kwamba kazi yake ni kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, ambapo haya makundi mawili kuna wakati huwa ni kundi moja, yani mujassim fi nafsi alwaqti ni mushabbih, na kuna wakati hutengana ikawa mtu ni mujassim lakini wakataa tashbihi, wakataa kumfananisha nani? Mwenyezi Mungu. Lakini utajua kuyajibu makundi yote haya mawili. Sasa kabla tuende mbele hapa, nataka tusimame kidogo. Kabla tuende walaqad amarana alhaqu, nataka tusimame kidogo hapa mahali. Kwa nini Sisi twasema kwamba hawa ndugu zetu mawahabi ni mujassima. Ni kitu gani tulichokisoma kutoka kwao? Ni kitu gani tulichokiona kutoka kwao hadi tukasema hawa ni nini hawa? Mujassima. Ni wapi ambapo kwamba wao walikwenda ndio sisi tukawaambia nyinyi ni mujassima kama mwenda hivi, alafu sisi hatukwenda huko, tukaenda kwengine, sisi tukawa sio kina nani, sisi si mujassima. Taka tusimame katika hii nukta kidogo. Ndugu zangu, vijana wetu wa Markazu Salihin, ukisikia huyu mtu ni katika mujassima, ni katika wenye kumpatia Mwenyezi Mungu umbile, tambua ya kwamba mahali pa kwanza palipompeleka yeye hadi akaingia katika tajsimu, akaingia katika kumpa Mwenyezi Mungu umbile, mahali pa kwanza ni katika nususu sifat. Mahali pa kwanza ni katika nini hizo? Nususu sifat, naswi ama maandiko yanayoelezea sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo mahali pa kwanza. Na hizi nususu sifati, naswi za sifa, nikisema naswi za sifa nakusudia maandiko kutoka katika Qur'ani au maandiko kutoka katika hadithi za nani? Za Mtume, yanayoelezea sifa za Allah. Kwa mfano, maandiko yanayoelezea kuhusu uso kama hizo wayabqa wajhu rabbik, maandiko yanayoelezea kuhusu mikono, kwa mfano bal yadahu mabsutatan, sawa sawa, lima khalaqtu biyadayya, maandiko yanayoeleza hatta yada aljabbaru qadamahu, Mwenyezi Mungu aeke nyayo yake, katika ile hadithi inayosema moto wa Jahannam itakuwa kila ukiambiwa halimtalati, moto ajibu nini? Hal min mazid, hal imtalati, hal min mazid, na moto utakuwa haujai. Hadithi yasema hatta yada aljabbaru qadamahu, katika riwaya hatta yada aljabbaru rijlahu, mpaka Mwenyezi Mungu aeke nyayo yake, riwaya aeke mguu. Sasa nafsi kama hii iliyotaja nyayo ama iliyotaja mguu, hizi ndio tunazoziita nususu sifat. Mmenifahamu hapo ama mjanifahamu? Sijasikia sauti. Mmenifahamu? Tayeb. Nususu sifati twazungumzia nafsi ambazo kwamba zaelezea sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaposema huyu ni katika mujassima, na narejelea tena, la yujadu wahabiyun wahid laisa min almujassima, hapatikaniwi katika hii dunia jamaa huyo. Sijui mnielewa hichi Kiswahili changu ama nizungumze Kiarabu? Ha? Hakuna wahabi hata mmoja ambaye si katika kina nani hao? Mujassima. Wa illa akisema mimi si katika mujassima, hajakubali tauhidi tatu ambazo ndio zinazofundishwa katika madrasa yao, hajazikubali tauhidi tatu. Ili awe amezikubali basi shaa am aba, maadam amezikubali tauhidi tatu, apende akatae, yeye ni katika kina nani hao? Mujassima, ni katika wenye kumpatia Mwenyezi Mungu nini hivyo? Viungo na mwili na maumbile. Kwa hiyo tunaposema huyu ni katika mujassima, elewa ya kwamba mahali pa kwanza alipoanza kwenda, halafu alipokwenda huko ndio tukamwambia wewe ni katika mujassima, ni katika nususu asifat, naswi zinazoelezea sifa za nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tena ikiwa ni nususu sifati dhatiya alkhabariya ama nususu sifati alfi'liya alkhabariya, nafsi ambazo zaeleza dhati ya Allah ama nafsi ambazo zaeleza vitendo vya Allah, kama hizo hadithi yanzilu rabbuna, Mungu hushuka, yaelezea kitendo, haielezei dhati, yaelezea nini? Kitendo cha Mwenyezi Mungu. Muhimu ni katika nususu sifat, nafsi za sifa. Sasa iwe ni sifa za dhatullah ama iwe ni sifa za afaalu Allah. Walianza kwenda barabara hiyo, halafu walipokwenda huko ndio sisi tukawaambia nyinyi mtakuwa ni kina nani nyinyi? Mujassima.
Fungueni katika vitabu vyenu kurasa ya 20, kuna aya kidogo tuisome, alafu turudi katika maelezo yetu. Yani usiondoshe hapo ambapo tuko, fungua tu kurasa 20 mara moja. Shafungua kurasa 20. Kuna aya imeandikwa hapo juu kabisa, sijui kama tuiona swali lake, sijui lasemaje, lakini aya imeandikwa huwa alladhi anzala alayka alkitaba. Tuiona hiyo aya? Mwenyezi Mungu asema, naisoma hiyo aya peke yake alafu turudi kule. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba, yeye Mwenyezi Mungu ndio aliyeteremsha juu yako nini hicho kitabu. Maksudi ya kitabu nini hapo? Qur'an. Minhu, katika hicho kitabu miongoni mwacho ayatun muhkamatun, kuna aya ambazo kwamba ni muhkamat. Hunna ummul kitabi, hizo ndio ummul kitabi. Wa ukharu mutashabihat, na kuna aya zingine ambazo ni nini? Mutashabihat. Usiondoke hapo ulipofungua, tulia hapo kidogo. Aya hii kabla tuimalize mpaka mbele, tukome hapo kidogo, alafu turudi kule kwetu, na tutakuja kuipata mbele, tutaieleza zaidi. Nimetaka tu tuione ili wakati naisoma muwe mwajua nasoma mahali gani. Mwenyezi Mungu Qur'ani amegawanya katika makundi haya, ametuambia huwa alladhi anzala alayka kitaba, alafu mbele minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Hilo ni kundi la kwanza. Kuna aya ambazo ni hizo muhkamat, alafu tukaambiwa nini baada ya hapo na Mwenyezi Mungu? Wa ukharu, na nyinginezo mutashabihat. Kwa hiyo aya katika Qur'ani zote kwa ujumla zagawanyika makundi mangapi? Kuna ayat ambazo zaitwa nini? Muhkamat, na kuna ayat ambazo zaitwa nini? Mutashabihat. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Qur'ani Mwenyezi Mungu amegawanya mafungu mangapi? Kuna ayat ambazo ni nini na kuna ayat ambazo ni nini? Simama hapo hapo, usirudi kule kwanza, subiri. Ni nini maana ya muhkamat na nini maana ya mutashabihat? Muhkamat ni zile aya ambazo kwamba hazina tafsiri isipokuwa tafsiri moja tu. Aya ambazo kwamba hazina isipokuwa tafsiri hii moja tu. Wanatuambia almuhkamu ma la yahtamilu illa wajhan wahida, ni ile ambayo haina njia nyingi bali ina njia hii. Mmenielewa mpaka hapo? Muhkamat ni zile aya ambazo kwamba hazina maelezo isipokuwa haya mamoja tu, na mutashabihati ni kinyume chake, ni zile ambazo kwamba zina maelezo mengi, maelezo tofauti. Mashekhe, naongea peke yangu ama mnaelewa nini? Ah? Mko na mimi hapa? Salim Odha upo? Nakuona. Haya, muhkamat ni zile aya ambazo kwamba hazina isipokuwa njia hini. Mutashabihat ni zile aya ambazo kwamba zinao zaidi ya njia hini moja. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa sisi Ahlusunnati wal Jamaa, sisi sasa tunapofika katika nususu sifati, tunapofika katika nafsi ambazo zaelezea sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapofika kwenye nafsi hizo sisi huwa twaziamini, halafu twasema hizi ni katika mutashabihat. Hizi ni katika nini hizi? Na maana mutashabihati ni kwamba zina zaidi ya maelezo haya mamoja. Kwa hiyo twaachana nazo, twamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanaelewa ama mnielewi? Kwa hiyo tunapofika katika aya imetaja mkono ama hadithi imetaja kitu gani, imetaja sifa gani, twajiambia hii ni katika mutashabihat. Ikiwa ni katika mutashabihat, ina zaidi ya tafsiri hii moja. Kwa ajili hiyo twaiacha sisi ile, ili kusudi tusio tumesema kitu ambacho kwamba ndani ya kitu hicho tumekosea usawa, tukawa tumemkosea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunapokuwa katika nususu sifat twasema hizi ni katika nini sisi? Mutashabihat. Amma Ibn Taymiyyah na Mawahabi kwa ujumla, wao waona kwamba nususu sifat si mutashabihat, bali ni nini? Muhkamat, ni zile ambazo hazina isipokuwa tafsirini. Kwa hiyo ukisema yadun, kuna tafsiri ngapi katika yadun? Yadun tafsiri yake ni nini? Kwa hiyo ni mkono tu. Maadamu Mwenyezi Mungu amesema bali yadahu mabsutatani, mikono yake miwili imekunjuliwa. Yadahu, yadun ni mkono. Kwa hiyo Mungu itakuwa ana nini? Ana mkono. Hapo ndipo tulipofikia tukamwambia nyinyi mtakuwa ni kina nani nyinyi? Mujassima. Kwa nini tumewaita mujassima? Kwa sababu wamezichukua nususu sifati wakasema hizi ni katika nini? Muhkamat, si katika mutashabihat. Sisi tumesema nini sisi? Nususu sifat si katika muhkamat, bali ni katika nini? Mutashabihat. Hapo ndipo tulipoanza kutofautiana. Mmenifahamu ama bado? Kwa hiyo ili wewe useme kwamba Mwenyezi Mungu ana kiungo kadhaa, ana uso, ana macho, na ukienda ukichukua vitabu vya akida hizi nilizozitaja utaona iko milango imeandikwa ithbatu anna lillahi ainain yubsiru bihima. Huu ni mlango wa kuthibitisha Mungu ana macho mawili, yuaona kwa hayo macho mawili. Huu ni mlango wa kuthibitisha kwamba Mungu ana mikono miwili. Huu ni mlango tuthibitisha kwamba Mungu ana mguu. Huu mlango tuthibitisha kwamba Mungu ana nyayo. Yani wamechukua zile nususu sifat wakasema ni muhkamat. Ukisema ni muhkamat ina tafsiri hili moja, ndio utafikia kumpa Mwenyezi Mungu viungo na kumpa Mwenyezi Mungu umbile. Sisi tumesema hizi ni katika nini? Mutashabihat, tukasimama hapo. Haya maneno ninayoyasema lazima tuyatilie nguvu kidogo, kwamba wanazuoni wakubwa wakubwa ambao ni katika mawahabi wao waamini kwamba hizi aya yani hizi nafsi za sifa waamini kwamba ni katika muhkamat, sio katika mutashabihat. Lazima maneno yetu tuyatie nguvu kwa hilo. Andikeni, kuna kitabu hapa, mtu aende akatafute kitabu kinachoitwa Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad war-radd ala ahli ash-shirki wal-ilhad. Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad war-radd ala ahli ash-shirki wal-ilhad. Kitabu hichi mtungaji wake ni Fauzan, Salihul Fauzan. Tunaposema Fauzan sote tayari tushajua tumemtaja mmoja katika wale almuqaddasun, wale watakatifu wanaotakaswa. Yani hauwezi kupata fatwa ila imepita kwa moja kati ya haya majina. Mtu aweza akasema mbele za watu akasema ulamaul Islam, wanazuoni wamekataa jambo hilo. Ametaja kina nani hao? Wanazuoni. Haya, tueleze hayo maneno yao ya kukataa. Atamtaja Fauzan, atamtaja Uthaymeen. Wakati huku nyuma anatuambia kina nani hao? Wanazuoni. Ila kwenye kutaja jina atatajia hawa watu na wajua hawa. Kwa hiyo kitabu hichi chaitwa Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad war-radd ala ahli ash-shirki wal-ilhad, ambacho ni cha Fauzan. Ukienda katika ukurasa wa 144 katika tabaa ya Dar ibn al-Jawzi, lakini ukienda katika ukurasa wa 144 kuna maneno haya, tuwasikilize haya maneno. Anasema wanususu sifati, wanususu sifati, na nafsi za sifa, yani nafsi zinazozungumzia sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu. Minal muhkami, ni katika nini hiyo? Muhkam. La minal mutashabihi, sio katika nini hiyo? Mutashabihi. Anasema maneno haya nani tumesema? Fauzan asema nususu sifat, maandiko ya hizi sifa za Allah, ikiwa ni nafsi katika Qur'ani ama katika hadithi, nafsi hizo minal muhkami, Ni katika nini hiyo? Muhkam. Tukisema ni katika muhkam, maana yake nini? Hazina njia nyingi, bali zina njia hii moja tu. La min almutashabihat, asema hizi si katika mutashabihat kabisa. Ndio maana tulipoifungua hiyo aya kwamba Mwenyezi Mungu Qur'ani amegawanya makundi mawili, kuna ayatu muhkamat ambazo ndio hunna ummul kitabi, kisha kuna na ukharu mutashabihat. Mwenyezi Mungu alipogawanya makundi mawili, nafsi zote zinazozungumzia sifa za Mwenyezi Mungu, wanazuoni wa Ahlus Sunna wakasema hizi ni katika mutashabihat, na ndio maana hawakuingia ndani katika kuzizungumza. Lakini hawa ndugu zetu wakasema hizi ni katika muhkamat, na kwa kuwa ni katika muhkamat, sisi zitakuwa zina tafsirini moja, ndio wakaingia katika kufanya nini? Kuzizungumza. Hapo walipozizungumza ndio wakaangukia katika kitu ambacho chaitwa nini? At-tajsim. Ndio tukaambia nyinyi mtakuwa nani nyinyi? Mujassima. Na ndio maana pale tunaposema sote tumwabudu Allah, mimi ukiniona na swali na muabudu Allah, na wewe nikikuona waswali wa muabudu Allah, na tukimuona Wahabi waswali hata yeye muabudu nani? Allah. Lakini tunapokuja katika waitakidi nini kumhusu huyo Allah, mimi naitakidi tofauti na Wahabi nayo itakidi tofauti kabisa. Hapa katika tunapo kadhia, si kadhia ya maulidi kwamba ati ndo wewe ili wewe Wahabi ni upinge maulidi. Kadhia ni kubwa kuliko maulidi. Kwamba ati mtu ili awe katika wale Ansaru Sunna ni kwanza awe apinge itima. Kadhia ni kubwa kuliko itima. Lakini kumeletwa mbele mambo na maulidi, kukaletwa mbele mambo na hitima, halafu kukazibwa vitu nyuma yake. Wewe utaona kama tofauti ya muwahabi na mtu wa tarika ni kwamba mtu wa tarika wasoma maulidi, halafu wahabi hasomi maulidi. Aweza akawa wahabi na akasoma maulidi, na aweza akawa tarika na akawa hasomi maulidi, na ni mtu wa tarika vile vile na maulidini haendi. Kitu kilichoko hapa ni masala ya tauhid. Hapa tunapomjua napo Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mwaitakidi nini kumhusu Allah? Nyinyi mwaitakidi Mungu ana viungo, mwaitakidi Mungu ana mwili, mwaitakidi Mungu yuwaketi, mwaitakidi Mungu yuwashuka kishukacho, alafu tena lazima kipande, mwaitakidi Mwenyezi Mungu ana mikono, mwaitakidi Mwenyezi Mungu ana ubavu, mwaitakidi Mwenyezi Mungu ana macho, mwaitakidi Mwenyezi Mungu ana uso, mwaitakidi Mwenyezi Mungu ana miguu, mwaitakidi ana nini nyayo, ana muundi. Ukishaitakidi zote hivyo, tukikwambia wewe ni katika kina nani hao? Mujassima, dhambi yetu iko wapi? Kosa letu litakuwa liko wapi hapo? Haya, hatujamaliza kusoma maneno ya Fauzan. Amesema Fauzan kweupe katika maneno tuliyosoma, nususu sifati min almuhkami la min almutashabihat, ni katika muhkam, sio katika nini? Mutashabihat. Na sisi kwetu nususu sifati ni katika nini? Mutashabihat. Kwa ndugu zetu ni katika nini? Muhkamat. Kisha baada ya kuandika maneno haya, na hapa ndipo ambapo pana shida. Hawa ndugu zetu akishasema kitu, watu wote ambao wako tofauti na vile yeye alivyosema, huwa mimi ni ya kashfa na huwa mimi ni ya kejeli na huwa mimi ni ya tuyaite matusi, maana yake matusi. Maadam Fauzan yeye yuaona kwamba nususu sifat ni katika muhkam, sio katika mutashabih, si ndio hivyo? Sasa mimi kama naona nususu sifat ni katika mutashabih, naona kinyume na yeye, si katika muhkam, atanimiminia maneno, atanimiminia matusi, atanimiminia kejeli, atanimiminia. Na ndio maana ukisoma mbele ya hayo maneno tuliyosoma sasa hivi, mbele kumeandikwa hivi, wa innama yunkiruha, na si jambo lingine, wanaozipinga hizo sifa za Allah, wanaopinga kwamba hizo sifa ni katika muhkam, wanaopinga almubtadi'a ni kina nani hao? Watu wa bid'a, wal jahmiya, na jahmiya ambapo tutakujaeleza jahmiya kina nani, wal mu'tazila tutaeleza mu'tazila kina nani, kisha akasema wal ashaira, na wanaopinga kwamba hizi ni katika muhkamat ni kina nani hao? Ashaira. Na ashaira ni sisi, sisi ndio ash'ariyun. Katika usulu dini Sisi ni Ash'ariyya, twamfuata al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari katika kusoma tauhidi na kumpa Mwenyezi Mungu haki zake kama inavyotakikana. Kwa hiyo aliposema nususu sifati ni katika muhkam, si katika mutashabih, akafuatisha maneno hayo. Wanaopinga kwamba ni katika muhkam, wanaopinga huo mtazamo sana sana hao wanakuwa ni mubtadia, wanakuwa ni Jahmia, wanakuwa ni Mu'tazila, wanakuwa ni Ashaira. Na ndio maana leo wasoma mahali ukisikia mtu asema haulai min almubtadia, usifikirie wewe wakituambia sisi ni watu wa bid'a, huo kwa sababu ya maulidi tu. Sababu haya ndio mambo ambayo sana yameketi katika vichwa vyetu. Yaani kwa kuwa mimi nasoma maulidi, wale ndio wananiambia mimi ni mtu wa bid'a. Kwa kuwa wao hawasomi, wao ndio si watu wa nini wao? Wa bid'a. Wanapotuita sisi watu wa bid'a, asli yake ni kwamba sisi tumefuata madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa katika kusema kwamba nususu sifat ni katika nini hizo? Mutashabihat. Wao wasema ni katika nini? Muhkamat. Kwa hiyo kuanzia huko nyuma tayari sisi ni watu wa bid'a. Hata kama mimi sendi maulidini, sisomi hitima, maadam mtizamo wangu ni kwamba nususu sifat ni katika mutashabihat, si katika muhkamat, na tofautiana na wao, mimi bado ni mtu wa nini? Mimi mtu wa bid'a. Hajakoma katika maneno, asema wal ashaira alladhina, haya makundi ndio ambao kwamba yani hawa watu wa bid'a, Jahmiya, Mu'tazila, Ashaira, makundi haya ndio ambao kwamba saru, wameenda ala manhaji mushriki Quraishin, wamefuata mfumo wa washirikina wa Quraish. Yani sisi tumefuata mfumo wa kina nani hao? Washirikina wa Quraish, alladhina yakfuruna birrahman, ambao wanamkufuru Rahman, wa yulhiduna fi asma'illah, wanayapinga majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Kwa kuwa mtizamo wetu sisi nususu sifati ni katika nini hizo? Mutashabihat. Mtizamo wao nususu sifati ni katika nini? Muhkamat. Tukisema ni katika muhkamat, manake hazina isipokuwa tafsirini. Tukisema ni katika mutashabihat, manake zaweza kuwa zina, sio zaweza, zina zaidi. Kwa hiyo sisi twasimama sawa sawa, hatuingii ndani ya nususu sifat. Wao hawasimami, wanaingia kwa sababu zina tafsiri moja. Sasa kwa nini tusende mbele wakati kitu kina tafsiri moja? Wewe ukiambiwa nyumba, sio tu zungumza kuhusu nyumba, ni hiyo tafsiri moja tu. Kwa hiyo maadamu umeenda tofauti na wao, wewe ni katika watu ambao wamefuata mfumo wa washirikina wa Kiquraish. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa nini sisi twasema kwamba hawa watu ni mujassima? Twawazushia katika hilo? Hatuwazushii. Twasema ni katika mujassima kwa sababu gani? Asli mpaka tukasema hivyo, asli ni kitu chaitwa nini? Nususu as-sifat. Asli. Na niwaongezee faida moja. Tauhid zinazofundishwa na wao ni tauhid ngapi? Uluhiyya, rububiyya, ama ukipenda rububiyya, uluhiyya, kisha al-asma wa sifat, si ndio hivyo? Hizi tauhid tatu, ona hizi mbili za kwanza haziwezi kupata nguvu bila hii ya tatu ambao ni al-asma'u wa sifat. Haziwezi kuthibiti uluhiyya na rububiyya ikiwa kwanza hakujathibiti nini hiyo al-asma'u wa sifat. Mpaka kwanza wewe uwe ni mtu wamtaja Mwenyezi Mungu kwa hizi nususu sifati hizi, wamsifu nazo vile vile. Mwenyewe amesema mikono, kwa nini wewe useme mikono? Sema Mungu ana mikono, shida iko wapi? Mwenyewe amesema uso, wewe mbona husemi uso? Sema uso, shida iko wapi? Sisi tunapofika katika nafsi hizo twaweka breki, twasema hizi ni katika mutashabihat. Hebu rudi tena katika hiyo aya. Kwa nini sisi tuweka breki katika nusus ambazo ni nini hizo? Mutashabihat. Kwa sababu mbele ya pale tumesema aya yasoma vipi? Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasema nini? Fa amma alladhina, hicho ndio kinachotufanya sisi tusimame.
Fa amma alladhina, ama wale ambao kwamba fi qulubihim zaighun, katika nyoyo zao kuna upotevu, katika nyoyo zao kuna nini? Fayattabi'una, wanafuata ma tashabaha minhu, wanafuata zile ambazo ni nini? Mutashabih. Yani wanachukua zile aya ambazo ni mutashabih, halafu ndo wanazizungumzia. Sisi hatuzifuati mutashabih. Tukishafika tukisema hii ni mutashabih, tusimame hapo hapo. Wale ambao kwamba nyoyo zao zina upotevu hawasemi kama sisi ni mutashabih, wao wanaingia ndani. Mwenyezi Mungu asema ibtigha alfitna, wanaziingilia ndani hizo kwa kutafuta nini hiyo? Wabtighaa ta'wilihi, na kutaka kuziletea nini hizo ta'wil. Kwa hiyo sisi tunapofika katika nususu sifat tunasema ni katika mutashabihat, na hatutaki tuzifuate alafu tuingie katika fitna. Sawa sawa, iwe sisi ni wale ambao nyoyo zetu zina nini? Zina upotevu. Wao wakifika ni mutashabihat huzibadilisha jina wakasema hizi ni nini? Muhkamat, ili waweze kuziingilia ndani. Wakiingia ndani wanaanguka katika kitu tunawaambia nyinyi kina nani nyinyi? Antum minala mujassima. Haya, tutoe mfano mwingine wa kuthibitisha kwamba ndugu zetu hawa wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapokuwa katika hizi nususu sifat, wanaitakidi hizi ni katika muhkamat, si katika nini hizo mutashabihat. Kwa hiyo zina tafsiri nini moja tu. Nenda katika kitabu cha Uthaymin, yeye ndo alosherehesha, chaitwa Sharhul Aqidati Safariniya, Sharh al-Aqidati As-Safariniya. Kakitafute hichi kitabu Sharhul Aqidati Safariniya cha Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin. Mwanzo tumemtaja Fauzan, na tukiwataja hawa watu wawili ama na hilo group lao lingine, huwa kama umemtaja Mtume Muhammad vile ni kwao, maanake huwa hayo maneno yao mazito sana, kana kwamba dunia hii haijawahi kuona wanazuoni isipokuwa nani? Fauzan, Uthaymin na wengineo, Bin Baz. Haya, ukienda katika hii Sharhul Aqidati Safariniya, lakini ukienda katika tabaa ya Madarul Watan, na hapa ni lazima tuelewane, tukitaja tabaa au sichukue tabaa nyingine, ukurasa wa 107 ameandika hivi: amma dhahiruha, ama kuzitafsiri nususu sifati kwa uwazi wake, yani hizi maandiko yanayozungumza sifa za Mwenyezi Mungu, wewe ukazitafsiri vile vile waziwazi, mkono mkono, macho macho, sawa sawa. Amma dhahiruha fahuwa almaana allaiqu, ndiyo maana inayochukuana billahi, kuchukuana na Mwenyezi Mungu, haqiqatan duna almajazi, yachukuana na Mungu hakika, si majazi. Yani ukipata andiko lasema Mungu ana nyayo, lasema limetaja nyayo, na wewe ukawaambia watu jueni kwamba Mwenyezi Mungu ana nini? Ana nyayo. Wewe kutafsiri hivyo ndiyo inayochukuana na Mungu kisawasawa hiyo, kwamba Mungu itakuwa ana nini? Ana nyayo. Ukipata andiko limesema Mwenyezi Mungu ana macho, na wewe ukasema mbele za watu Mungu ana macho, hiyo ndio inayochukuana naye, yani ndio vile nimempa haki yake kisawasawa. Ukipata andiko lasema Mwenyezi Mungu ana mikono, Mwenyezi Mungu ana ubavu, na wewe ukawaambia watu Mungu jamaa ana mikono, hiyo ndio yachukuana naye. Uthaymin anasema hivyo. Kweli yachukuana naye? Eh? Haya. Kisha akasema hivi mbele hapo, akasema falmuradu bilyadi, makusudio ya mkono, yadun haqiqiya, ni mkono hakika. Taakhudhu, mkono wa Mungu wachukua. Watatasarrafu, mkono wa Mungu pia watumia, waweza kutumia tumia. Watakbidhu, mkono wa Mungu wakunja. Watabsutu, mkono wa Mungu wakunjua. Ni tajsim, si tajsim hiyo? Ah? Ni mujassima, si mujassima? Mkono wa Mungu wachukua, Mkono wa Mungu wapeana, mkono wa Mungu wakunja, mkono wa Mungu wakunjua. Kisha akaendelea akasema, wakadhalika aidan almuradu bil asabi', vile vile tunapokwambia Mungu ana vidole, ni vidole hakika. Wewe ukishafika kusema ana vidole, tukwambia wewe ni katika Mujassima, sisi tunakosa lolote hapo? Almuradu bil asabi, akasema asabi'u haqiqiyatan, ni vidole hakika. Ya'khudhu Allahu biha, Mungu yachukua kwa vidole vyake, ma arada min khalqihi, anachotaka katika viumbe vyake yachukua na vidole. Wakadhalika almuradu bil ain, hivyo hivyo maksudio ya jicho ni jicho hakika. Sasa ukisoma tauhid utajua kujibu vipote hivi vinavyopotosha umma, vipote vya tajsim na kusema kwamba Mungu ana umbile, utaweza kuvijibu kwa sababu wewe umesoma nini? Wewe umesoma tauhid. Kisha msikie mtu amesimama mbele za watu afungua mishipa imemsimama, ati sijui wale hawana tauhid, wale somesheni tauhid. Nyinyi mwasomesha tauhid nyinyi au mwasomesha utatu mtakatifu? Nyinyi mwasomesha utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Nyinyi msomeshi tauhidi. Wapi ambapo pana uluhiyya, rububiyya, alasma wa sifa ziko wapi? Na huu ni kama mukaddima tu, mbele huko tutazifuata, huko mbele tutakuja kuzichambua kwa uzuri zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo Uthaymin aandika kwa upe, tukisema ana vidole ni vidole hakika, macho macho hakika. Na kwa yeye Uthaymin ni kwamba ukisema hivyo ndio yachukuana na Mungu. Kisha akaendelea mbele maneno mengine hapo, ukienda huko utayaona, utasoma. Na ukienda pia katika kitabu cha Sharhul Aqidati Alwasitiyya cha huyo huyo Uthaymin, katika Al-Aqida Alwasitiyya sharhi yake amefika mahali akasema anna lillahi ta'ala rijlan wa qadaman haqiqiyya, Mungu ana mguu, Mungu ana nyayo hakika. Tukikwambia usiwe Wahabi ni kwa sababu tukupenda, wala usidanganywe ati ukaambiwa kadhia ni maulidi, kadhia ni tawassul, kadhia ni kaburi, kadhia la, kadhia ni tauhid. Alqadhiyatu at-tauhid. Hapa kwenye tauhid hapa ndo penyewe. Haya mengine ni watu tu wapakiwa ice cream juu pale ili wapate kuona kama kwamba mambo mazuri, huku ndani kuna uozo mkubwa. Kwa hiyo narejelea tena maneno yangu, sisi tunapofika katika nususu sifat tunasema kwamba hizi nususu sifati ni katika nini? Mutashabihat. Tukisema ni katika mutashabihat, maana yake hatuingii ndani katika kuzizungumza, ingawaje mbele tutakuja tutaeleza vitu namna fulani, lakini wao wanasema kwamba nususu sifati ni katika nini? Muhkamat. Zikiwa ni katika muhkamat, wanao uwezo wa kuingia na kuzizungumza mle ndani, kama vile unavyoweza kuizungumza dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, siweza kuzizungumza hizo aya ukazichambua. Ndivyo wanavyojaribu kuchambua pia, wa yabqa wajhu rabbika bal yadahu mabsutatani lima khalaqtu biyadayya, hizo kwa sababu wao wanaziona ni katika nini hizo? Ni katika muhkamat. Tayib, pamoja na kwamba wanaona hivi, lakini kuna namna fulani wanajua kwamba hizi haziendani na Mungu, basi tutasema wanajua haziendani na Mwenyezi Mungu, basi tu, lakini wanajua haziendani na Mungu hizi, sawa sawa. Na ndio maana hujaribu kuweka kifungu pale mwisho kinachoitwa si kama Mungu ana macho, si kama ya viumbe. Mungu ana mikono, si kama. Haina haja useme si kama. Mimi nina mikono hii, si kama yako, au mikono yangu kama yako ha? Lakini ninayo ama sina? Na uso kama wako. Wewe pia si una uso ha? Mbu ana mikono hana mikono? Ni kama yangu. Si kama naelewa. Ng'ombe ana miguu ama hana? Ni kama yangu. Kwa hiyo haina haja utuambie si kama, kwa sababu tayari tangu mwanzo si kama. Kwa hiyo haina haja utuambie nini?
Si kama, kwa sababu tangu mwanzo si kama. Muhimu ni kwamba ushathibitisha ana macho, hata ukisema si kama, lakini anayo ama hana? Anayo. Hata ukisema ana mikono lakini si kama yako, ndio anayo ama hana? Anayo. Na hata usiposema si kama yako, yangu pia si kama yako. Na kama yako njoo tuangalie. Si kama yako, vidole vangu si kama vako, hizi alama zangu si kama zako. Kwa hiyo hakuna haja uweke hilo neno. Wanajua haziendani na Mungu. Na ndio maana ukifika katika ile hadithi inayozungumzia masala ya sunna hizi, sijui wala yazalu alabdu yataqarrabu ilayya hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu, tunajua hadithi, mja atajikurubisha kwangu mpaka nimpende, nikimpenda mimi ndo na sikio lake, alafu na jicho lake analoona nalo, na mguu wake. Yani maana ya hadithi kiufupi, wao si hizi ni muhkamat, si ni muhkamat kwao, zina tafsiri moja. Ina maana wakifika kwenye hadithi ni waseme Mungu akimpenda mja wake, Mungu waona ule mja ukimwona lile sikio lake ndio muona Mungu. Manake Mungu amesema mimi huwa na wasikio la huyo mtu, na twajua sama si ni sikio, samaahu alladhi yasma'u bihi, na wasikio lake. Kwa hiyo ina maana Mungu hugeuka akawa sikio la ule mtu. Kwa ukimwona sikio wewe muona Mungu. Mungu asema na mkono wake anaoshikia na mguu wake. Kwa hiyo ukimchukua ule mja wa Mungu ukimwangalia mguu wake ni kama wamuona nani wewe? Mungu. Si nyinyi watu wa muhkam, kwamba popote tunapoona nususu sifati ni katika muhkamat. Mnapokuwa katika hii hadithi lazima mseme hivyo, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nikimpenda mja wangu mimi ndo nitakuwa sikio lake analosikia nalo. Mungu mwenyewe asema, hadithi ni kudsi, mimi Mungu nitakuwa ndo sikio lake. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, jicho lake mimi Mungu nitakuwa. Wa yadahu allati yabtishu biha, mkono wake. Rijlahu alladhi yamshi biha, mguu wake, allati yamshi biha, anaotembea nao. Wala in sa'alani la utiyannahu, mpaka mwisho wa hadithi. Ina maana Mwenyezi Mungu atageuka awe ndo viungo vyako. Lakini kwa kuwa wanajua hizi haziendani na Mungu. Ukifika katika hadithi hii kwa mfano, nenda kasome katika kitabu kinachoitwa At-Ta'liqu ala Sahihi Muslim, At-Ta'liqu ala Sahihi Muslim cha Uthaymin. Cha nani huyo? Uthaymin. Katika kuizungumzia hadithi hii, na uchukue tabaa ya Maktabatu Ar-Rushd, tabaa ya Maktabatu Ar-Rushd, katika kuizungumzia hadithi hii amefika akasema hivi, hadhihi, hii maelezo tuliotoa hapa kwamba Mungu atakuwa sikio lako, atakuwa mguu wako, atakuwa mkono wako, hizi qat'an, kwa kukata kabisa, laisa almuradu dhahiruha, mapendeleo sio hivi unavyoona hapa. Wakati kule nyuma nitwambia ukitafsiri kwa dhahiri yake ndio yachukuana na Mungu. Hapa twambia laisa almuradu dhahiruha. Kwa nini? Lianna yada alinsan, kwa sababu mkono wa mwanadamu hadithatun, umezuka, lam takun, uko nyuma ilikuwa hauko. Wala yumkinu an yakuna Allahu juz'an min bashar, haiwezekani Mungu akawa ni sehemu ya mwanadamu. Kwa nini haiwezekani sehemu ya mwanadamu? Na mwenyewe ametaja viungo pale, kwa sababu anajua kwamba hizi sifa hazilaikiani na Mwenyezi Mungu vile wanavyompa wao. Sasa tuna maneno kadhaa ambayo tumeandaa hapa, kwa sababu baadhi ya dalili tulizozitoa hivi leo kwenu na turekodi sisi baadhi ya hizi dalili tumetoa dalili za kuthibitisha kwamba wao wanaamini kwamba nususu sifati ni katika nini? Muhkamat. Je, sisi tunazo dalili zetu kwamba nususu sifati ni katika nini? Mutashabihat. Wako wanazuoni wetu waliosema hivyo, ilikuwa tutaje na hizo pia, isipokuwa wakati hauko tena. Inshallah katika darsa itakayofuatia, ikiwa tumeona ni dharura, tutataja kwamba na sisi wanazuoni wetu ambao ndo Ahlus Sunna wal Jamaa wanataja katika vitabu vao kwamba nususu sifati ni katika nini? Mutashabihat. Kwa hiyo hapa sote tutoke tukijua kwamba nususu sifati ni katika mutashabihat. Ndugu zetu kwa wao nususu sifati ni katika nini? Muhkamat. Kitu hicho ndo kilopelekea sisi tukawaambia nyinyi mtakuwa kina nani? Mujassima. Nyinyi ni watu wa kumpa Mungu umbile. Na ndio maana ukimsikia mtu wa tarika yosema jamaa, tunachokiabudu sisi na wanachokiabudu Mawahabi ni tofauti, ni kwa masala kama haya. Si masala kwa kuwasingizia, ni masala kama haya. Ngaja hivi majuzi kuna mtu alitoa klipu Ikawa eleza sijui tuonyesheni Mungu wenu mnayemwabudu nini. Siku sikiza zile clip zake huko, wakati utakuja fika tutakuja kumweka vizuri kidogo, lakini tumwacha wala tumtaji, wakati ukifika tutamweka sasa vizuri inshallah. Kwa hiyo hapa inshallah tutakoma, na katika kitabu chetu tunachosoma turudi pale nyuma sasa, tumekoma wa ma'rifati rududi ala alfiraqi dhallati kalmushabbihati wal kalmujassimati walmushabbiha, tumekomea hapa. Sasa kabla tuifunge darsa yetu na yale ambayo kwamba huwa yana umuhimu, kuna nafasi ya maswali imeenda. Kabla ya kuifunga darsa yetu, kuna clip moja nilisikiza hivi majuzi ya shekhe mmoja mtu mzima kutoka Tanzania, nafikiri ardhi ya Tanga, nafikiri kama nitakuwa sijakosea, aitwa Muhammad Ishaq. Ni mtu mzima kiumri, ni mtu mzima sana. Sijui labda yuapiswa, Allahu alam. Sijui labda amefikia mahali hajui anachosema, Allahu alam. Lakini maneno kama yale angeuheshimu umri wake aseme tena, kwa sababu watu wa kwanza ambao ukisema hawana adabu, hata uwe mtu mzima namna gani, watakuongelesha kwa lugha za kukosa adabu, ni hawa vijana wa Kiwahabi. Yaani mtu atakuongelesha wewe, atakupiga raddi fulani, atakufanya wewe kama mtoto umri wake. Sasa ikiwa wao wana uwezo wa kufanya hivyo kwa wanazuoni wetu wakubwa, sisi toba hatufanyi kama wao vile kumfanya mtu si lolote, lakini kubainisha kwamba huyo mtu haongei kweli, aongea urongo. Ameweka darsa msikitini, azungumza na waumini kwa zaidi ya saa moja kuwathibitishia waumini kwamba wanaokwenda maulidini hawamswalii Mtume bali waswalia vitu vingine. Ni kweli kabisa, salala ati watu wako maulidini lakini hawamswalii nani? Wewe ni mzima huko, kama sikupiswa nini? Heshimu umri wako, heshimu daraja yako. Watu wakutukuza kuweka mbele, basi na wewe keti hapo mbele utulie. Kwa nini watu wakaenda maulidini ati hawamswalii Mtume? Eti wamswalia nani? Aeleza sasa, asema waswalia vitu vingine. Sema hakuna, katika maneno yake, hakuna kitabu cha maulidi cha mtaja Mtume 100 kwa 100. Ni vitu vingine vinatajwa, halafu twasema sallallahu alaihi na kumtaja vitu vingi. Yani kama ambaye katika Qur'ani tukiambiwa Suratul Baqara huwa sura nzima yataja ng'ombe. Tukiambiwa Suratu Maryam, sura nzima imemtaja na Maryam. Suratu Nisa, sura nzima imetaja wanawake. Huwa kuna vitu vingine mle ndani. Suratul Kahfi ndani mna vitu vingapi? Ama itaja Ashabul Kahfi peke yake? Yeye asema hakuna kitabu cha maulidi kinachomtaja Mtume 100 kwa 100, kwani Qur'ani haya majina ya sura yametaja kile kitu 100 kwa 100? Hakuna. Sura nzima imeitwa Bakara, lakini kisa cha ng'ombe ni kidogo, ndani kuna mambo mengine tele. Suratu Nisa, masala ya wanawake kidogo, kuna mambo mengine tele. Wewe utakuja vipi useme ati vitabu vya maulidi hakuna mahali vimemtaja Mtume 100 kwa 100, kwa tajwa vitu vingine, alafu watu wasema nini? Sallallahu alaihi. Akaanza kutoa mifano basi katika Simtud Durar, nafikiri katika Barzanji pia kwasoma maneno, alafu asema hapo Mtume anatajwa wapi hapo? Sallallahu alaihi, pale mwisho ile ni dhamir alaihi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Juu yake nani? Huku nyuma vile mlivyovitaja, ina maana hizi rehma za Mwenyezi Mungu ziende hapo nyuma hapo. Kwa hiyo ikiwa ni Barzanji mathalan, wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisa'il alsun al-arabiyya. Mkitaja hivyo nyinyi muswalia wale wanyama, usiwazimu yapiswa wazimu kabisa. Lakini tumjibu kiilmu. Kuna aya tatu katika Qur'an Kwa sababu yeye anavyosema dhamiri yaregea katika akrabi madhkur, sallallahu alayhi, hii dhamiri yarudi katika vitu vilivyotajwa hapa nyuma. Sisi tumpe mifano mitatu tu katika Qur'an ambao dhamiri hairudi hapo nyuma, katika hiyo ya karibu hairudi. Mfano wa kwanza katika Suratun Nur, Mwenyezi Mungu ametuambia wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, waozeni wajane na wale watumwa wenu ambao ni wema, vijakazi wenu, ikiwa ni mafukara, yughnihimullahu, atawakwasia wao Mwenyezi Mungu. Kuna hii yughnihimu, si ni dhamiri ama si dhamiri? Yarudi wapi? Nyuma kumetajwa wa ankihul ayama, kuna al ayama, kuna ibadikum na kuna imaikum, vitu vitatu. Kwanza ni ayama, wa ankihul ayama minkum, ayama, alafu wasalihina min ibadikum, alafu wa imaikum. Ayama ni sisi waungwana ambao mtu hana mke ama hana mume aozwe, ndio ayama. Ibadikum ni mtumwa mume aozwe. Imaikum ni kijakazi, sawa sawa, mtumwa wa kike aozwe. Dhamiri yarudi wapi katika hizi tatu? Ikiwa dhamiri yarudi karibu, basi usawa ilikuwa yughnihimu, iwe yarudi hapa katika wa imaikum, hapa ndo karibu kabisa, wasalihina min ibadikum wa imaikum. Lakini ukienda ukisoma kama katika tafsiru al-Qurtubi, aelezea dhamiri haikurudi katika nini imaikum, wala haikurudi katika ibadikum, yarudi katika al-ayama. Yani imeruka hapa karibu, ikaruka na hapa, ikaenda nyuma kabisa kule. Kisha mtu hajasema, mkisema sallallahu alayhi, dhamiri huwa yarejea hapa karibu. Hapa mbona dhamiri haikurejea karibu? Lakini uache mfano huu, nenda mfano mwingine uko wazi kabisa katika Suratul Fath, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Aya imemtaja mtumi, litu'minu billahi wa rasulihi, mtumi hapo, alafu watuazziruhu, iko dhamiri hapo, mumtangaze ama mumnusuru mtume, watuwaqiruhu, mumtukuze, watusabbihuhu. Hii tusabbihuhu hapa yarejea wapi? Tumtakase mtume ama tumtakase Allah? Kama zafaa zirudi hapa nyuma, basi wakutakaswa pia nani? Ni mtume. Lakini la, wakutakaswa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dhamiri yarudi kwingine. Kisha tumalize na mfano wa mwisho. Mwenyezi Mungu ametuambia mwisho wa Suratul At-Tahrim, Mwenyezi Mungu ametuambia wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, Maryam binti Imran ambaye amehifadhi nini hiyo tupo yake. Alafu mbele fanafakhna fihi, tukavuvia ndani yake. Dhamiri si arudi hapa karibu karibu, hapo kumetajwa nini? Alfarj, ama kutajwa farj, ahsanat farjaha, wal farj mudhakkar, farj ni mudhakkar, na iko ile dhamir pale si taanithi, fanafakhna fiha, fanafakhna fihi, ina maana kulivuviwa pale. Ile mzee ni mzima, manake fanafakhna dhamiri fihi imerudi kwingine, fanafakhna fi jaibi dir'iha, fanafakhna fi jaibi qamisiha. Kwa hiyo unaposimama kwa sababu tu ya kuwachafua masufi na ahlu sunna, ufikie kuzungumza urongo, useme hati watu wakina Maulidi hawamswalii mtume, wamswalia nani basi? Eti kisa na sababu hii dhamiri hapa yaregea hapa kwa karibu. Hapa muntaja wanyama, nyinyi maswalia wanyama. Hapa muntaja sijui Makuresh, nyinyi maswalia Makuresh. Hapa kuntaja sijui usingizi, nyinyi maswalia usingizi. Mwenyezi Mungu ampoze katika maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu amjalie akili yake arudi sawa. Inshallah taala tukija tutaanza walaqad amarana alhaqu tabaraka wa taala. Maswali leo hatukupata kuyaweka, lakini inshallah taala siku ya Jumamosi tukikutana biidhnillah Mutaweza kuniandikia mahali au Muhammad utaandika mahali kisha utaniletea, ili darsa itakayokuja tuwe tuko nayo hapa, ndio tuweze kuzibana wakati na ule nafasi ya maswali weko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.